Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, leo Mei 9 mwaka 2023 akiwa ameongozana na viongozi wengine wa chama hicho, amefika katika ofisi ya polisi mkoa wa Dodoma. Lengo ni kuiona gari aliyotumia wakati anashambuliwa miaka 6 iliyopita. Lissu kwa mara ya kwanza alifika na hakuiona gari hiyo, lakini leo ameiona gari hiyo na anasema amekuta matundu zaidi ya 30 tangu aliposhambuliwa na risasi tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2017.
Nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja, imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, ikija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Kwa sheria za Tanzania, kesi za tukio kama la kwangu ni kesi za jinai, na kesi za jinai ni mali ya jamhuri. Ndio maana kesi huwa title ya kesi huwa ni Jamhuri ya Tundu Lissu. Kwa kesi za jinai kama hii ni ya jamhuri. Mimi sina uwezo wa kuamua kesi isifanyike, sina uwezo wa kuamua vile vile kesi ifanyike. Ni jamhuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao wana maamuzi hayo.
Wewe ni mlalamikaji kwenye hii kesi kwa sababu wewe ndio ulishambuliwa.
Mimi ni
Unasemaje kesi isiwepo wakati wewe ndio mlalamikaji?
sijasema kesi, nasemaji kesi iwepo isiwe. Nimesema kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mwenye kuamua kesi sio mimi.
Wewe ni mlalamikaji, wewe ndio ulishambuliwa.
Ndio, lakini mwenye kesi sio mimi, kwa sababu sheria inasema hivyo.
Kwa nini?
Kesi ikiwa ya jinai ni kesi ya jamhuri. Wewe uliyeshambuliwa unakuwa shahidi. Kwa mimi ni shahidi tu.
Lakini unataka kuchukua kielelezo.
Kielelezo wamekaa na kielelezo hiki miaka 6 sasa. Kama ni picha wameshapiga, kama ni kuangalia risasi ilipita wapi, hiyo ni nafikiri kama watakuwa wamefanya.
Kwa kuna malalamiko, hutaki kutoa ushirikiano wa kutoa maelezo, yeye utakuwa uko tayari wao wakitaka kuwa kwenye kuendelea na hii kesi?
Kukataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kesi ya jinai ni kitendo cha jinai. Unanifahamu? Kwa hiyo hao wote waliokuwa wanasema sitaki kutoa ushirikiano wanapaswa wanishughulikie. Ukitaka kujua Hiyo hoja ni hoja ya ajabu ajabu. Hakuna ambaye amekunishughulikia na nipo,
Inaonekana kuna dalili za ushirikiano. Je, wakiomba ushirikiano utawapa?
tawapa. Mimi ndiye niliyeshambuliwa, mimi ndiye nataka kujua hivi ilikuwaje. Siku zote sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Nimesema siku zote shambulio hili lichunguzwe, nani aliyehusika, kwa nini, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wala sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Hayo maneno kwamba amekimbia nini, amekimbia kesi, maneno ya kijinga jinga tu. Na kwa sababu ya kijinga jinga, kukiwa na sababu ya kufanya uchunguzi, wakiniambia nikatoe ushahidi, nitafanya hivyo kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Na mimi ningependa huyu aliyepiga hizo risasi zote hizo atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Kabla sijashambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, nilikuwa naingia na kutoka nchini sana. Mimi nimefanya kazi za kimataifa nyingi sana. Nimetembea dunia hii sana. Nilivyorudi nyumbani, nimerudi nyumbani, lakini vile vile naendelea na shughuli za kazi kama ilivyokuwa mwanzoni. Nimerudi Jumamosi ya juzi nikitokea Ulaya, na mwezi ujao naenda Ulaya mara mbili. Ni sehemu ya kazi. Sasa watu wanataka nikirudi nisitoke, imekuwa gereza nchi hii. Kwa hiyo kuingia na kutoka ni sehemu ya kazi tu, mambo ya kawaida.
Hata mi juzi nilikuwa safarini, mbona mi hawajasema? Nilikuwa Italy.
Nimewaomba kwamba wanionyeshe, wamenionyesha, na nimewaambia kwamba tutawasiliana ili tuweke utaratibu wa kuja kuichukua hiyo gari. Sidhani kama inawaka, kwa hiyo inabidi tutafute semi trailer na vitu kama hivyo, na lazima kutakuwa na nyaraka za kuandaliwa. Gari haingii na kutoka tu kama inavyoingia na kutoka sokoni, kwa lazima kuwe na hizo taratibu za kukabidhiana na vitu kama hivyo. Kuhusu kulitengeneza hilo gari lilikuwa jipya wakati nashambuliwa, na sasa hivi lina miaka kama 7 hivi, kwa linaweza likafanya kazi safi kabisa, na mimi nahitaji gari ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tutalitengeneza, tutafanya kazi. Ningekuwa na pesa ya kutosha ningeliweka makumbusho. Nalihitaji kwa kazi kaka. Kuna kingine?
Pengine kama kuna cha nyongeza, tumeona sasa tumemaliza haya, tunakuja ya kitaifa.
Ndio.
Tumeona chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikipigia kelele swala la katiba mpya, na tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua milango sasa kuita wadau kuweza kuchangia, kukaa na kushare na kupata maoni yao. Wewe kama makamu mwenyekiti unazungumziaje swala la katiba mpya?
Tumezungumza hii habari kwa muda mrefu sana, na tangu rais ameingia ili iliyopita naendelea kulizungumza. Ilipaswa wakati huu, ilipaswa leo sheria ya kukwamua mchakato wa katiba iwe imetungwa ili tuanze mchakato wa katiba mpya mara moja, tupate katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kile ninachokiona mie ni maneno, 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 maneno. Na Waswahili wamesema maneno matupu hayavunji mfupa. Kama tunataka kumwamini rais, kitu pekee tuone matendo. Mswada wa sheria ya kubadilisha, ya kukwamua, ya kurudisha mchakato wa katiba. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi sisi kwenye hiyo timu ya mazungumzo. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi muda mrefu sana. Huu mswada uweje, sheria isemeje, nani afanye nini, Wakati gani, kwa ratiba ipi na kwa nini, ili tupate katiba mpya. Mapendekezo yetu hayajajibiwa mpaka leo. Matokeo yake tunaona maneno maneno tu, maneno matupu hayavunji mfupa. Haya, nawashukuruni.